Kinyesi? Inawezekana vipi hii? Nahitaji mtoto, inatokea kinyesi? Hii ni hatari.
Nimerudi, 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 nimerudi.
Na wakati mnakula nyama za watoto wangu huwa mnachekelea na mnaenjoy sana. Sasa huu ni wakati wa nyinyi kulia na kupata maumivu ambayo mimi nilikuwa nikiyapata. Kiukweli mke wa Bwanga nampenda sana, lakini mke wa Bwanga ni mwanamke mzuri, lakini pia sio uzuri tu, ni mtamu. Bwanga akirudi mwambie mimi ni mume mwenzake, anapokula ndipo napokula kwa sasa, lakini mimi sio kula tu, muda sio mrefu nitaitwa baba kupitia mke wa Bwanga, na hapo ndipo mtajua kwamba nini maana ya ubaya ubwela. Lakini jambo lingine, mimi siogopi Bwanga, siogopi Sabugo, wala siogopi takataka zozote zile zinazokuja mbele yangu, kwa sababu nyinyi kwangu ni vikaragosi tu. Ninawazibia tu, ninawaacha tu, lakini kuna siku yenu nitaonyesha kwamba Mwanji mtoto wa nyoka ni nyoka. Na jambo lingine, bahati mbaya nikikutazama hauliki. Kama ungekuwa unalika, hakika ningekugeuza kuwa mke wangu, lakini una sura mbaya, pua baya, mdomo mbaya, hata hauliki. Kampe salamu Bwanga, mimi ni mume mwenzake, nakula kama siri tena.
Hivi huyu Mwanji anajiamini nini? Au anavaa tu sura chini ya pua? Lakini hamna. Ingilikuwa kimvuli cha chini ya pua, mbona Tindo na Mbigili walikwenda ukachukua mimba mke wake kiulaini? Hapana, huyu sio chini ya pua, huyu ni Mwanji. Ila kuna mchezo hapa unataka kuchezeka, lakini kwa sababu sisi ni wachawi, hakuna kinachoshindikana kwetu. Lazima tu nitafanya kila kiwezekanavyo niweze kumjua kama ni Mwanji ama chini ya pua. Kitaeleweka tu.
Mbigili, hali mshakuwa mbaya kabisa, yaani sielewi nifanye nini. Naona nguvu kazi inapungua, namaanisha kwamba Tindo tayari kabisa ana dalili kabisa za kuacha uchawi, na bado nikiangalia mkuu wetu Bwanga hayupo. Nimejaribu kumwangaza kwenye rada zetu za kichawi, haonekani kabisa. Na hii kule alipo mtandao haushiki, ila sijakata tamaa, bado nitajitahidi. Mbaya zaidi, mke wa Bwanga anatembea na Mwanji, na sio kutembea naye tu, mbaya zaidi ana ujauzito wake, yani ana mimba ya Mwanji. Unategemea mkuu wetu akija hatusalimisha kweli juu ya hili?
Sikiza nikwambie mkuu, sasa hivi wewe ndio msaada wetu uliobaki, hivyo tuliomba basi kabla giza kijatanda ututoe mapema, kwa sababu Bwanga alituahidi tumlindie familia yake, alafu ndo imeingiliwa majanga namna hii. Alafu isitoshe Duzu yupo kifungoni na mke wa Bwanga ni mjamzito, tena mimba ya Mwanji. Unafikiri Bwanga akirudi akikuta hiyo mimba atatuchukuliaje sisi? Tafadhali sana mkuu, ningeomba uende ukaitoa ile mimba ili tuweze kuwa na uhakika wa kuishi, kwa sababu Bwanga mimi simuamini sana yule mtu, na ni mtu mbaya sana.
Sawa Mbigili, Nimekuelewa kijana wangu shupavu. Mimi ndio mzee Sabugo. Nitasimamia, nitaenda kuitoa ile mimba na kwenda kila nyama kile kiumbe. Sawa? Kwa sababu nisipofanya hivyo hata kwetu ni hatari. Nafikiri unamfahamu vizuri Bwanga. Huwa bahatishi. Unaweza kwenda. Ah, Lisha mtoto mzuri, mtoto mzee Maseti. Lisha, kwa sasa mimi sina mimba tena kama unavyoniona. Kama ulikuwa unanicheka siku za nyuma kwamba mzee Sabugo ana mimba, hapana. Ni Sabugo mpya kabisa. Sasa huu ni muda mzuri na wakati sahihi kabisa wa mimi na wewe kuenjoy penzi letu. Kwa sababu kama unavyonijua mimi mzee, huwa nakupenda sana. Nadhani unalitambua kabisa kwamba Sabugo ananipenda. Kiukweli Lisha, mimi nakupenda sana. Hebu fungua moyo Lisha. Upate kula maini, upate kula mayai. Mimi ndo Sabugo. Hakuna kinachoshindikana kwangu. Wewe mwenyewe shahidi, ile mimba iko wapi? Nimeifuta mbali. Na waangalia tu wanakuja kwenye anga zangu. Na waacheka nafasi kidogo, wanajiona kama washindi. Mimi ndio mshindi bwana. Hebu kaa na mimi mtoto. Umiliki imaa yote hii.
Hivi Sabugo, kwa utu uzima wako na akili zako tunaendana? Mtu mwenyewe mrumeenda. Sasa yani ujana ule na wengine uzee ujimalizie kwangu kivipi sasa? Baba, mimi sikupendi, sikutaki. Kwanza hata tuendane. Wewe si babangu kabisa. Sabugo na mpenzi wangu Samiri. Wewe mwenyewe unamjua kabisa. Kwa hiyo usitaki kujitoa ufahamu kwamba umjui kiasi kwamba mpaka uniforce.
Lisha, usitake nikatumia power juu ya penzi lako. Sijui umenielewa? Huyo Samiri unamzungumzia wewe, sijui nikwambiaje, lakini kwa sababu nakupenda nataka nikwambie. Nilimshika kama kipepeo fulani hivi, nikamrusha, nikamwangalia, akaenda. Sijui ameenda kufia wapi. Alafu namzungumzia Samiri. Lisha, nitatumia power sasa. Sitaki kukupoteza. Sabugo akupoteza mtoto mrembo kama wewe. Haijawahi tokea. Haijatokea kamwe. Sasa sitotumia maneno tena ya kubembeleza. Kinachofuata nitatumia power zangu sasa. Uchague mawili, kuja kwa hiari yako ama ni force kwa nguvu zangu. Uje katika himaya yangu. Nakupenda sana.
Pole sana rafiki yangu Wendy, lakini mimi sikujua kama una changamoto kubwa kiasi hicho. Hili ni tatizo kubwa. Endapo Bwanga akirudi na kikukuta na mimba, ni kama naziona kaburi mbili mbele yangu, kwa sababu mimi ninavyomjua Bwanga hawezi kukuacha salama kabisa.
Ni kweli unayoongea rafiki yangu. Endapo Bwanga akirudi akakuta nina hii hali ya ujauzito, atanizika mzima mzima. Lakini mimi nimewaza niende mjini, maana kule nina rafiki yangu na ameniahidi nikienda atanitafutia kitu cha kufanya. Na kitu kingine, sijui Mwanje atalipokeaje hili swala la kuondoka. Sijui kama atalikubali au atalikataa.
Linanipa mawazo sana.
Sasa Wendi, ukisema utoroke katika hiki kijiji, familia yenu sitaisha sasa, kwa sababu hata Samiri toka atishiwe na Sabugo, hata sijui alielekea wapi. Jaribu tu kumwelezea Mwanji, huenda akakushauri kitu. Na kama ukiamua kutoroka katika hiki kijiji na kwenda mjini, usiache kunishirikisha, kwa sababu mimi mwenyewe toka nimeingia kwenye mahusiano na Samiri sina amani kabisa. Mara nitishiwe na Sabugo, mara nitishiwe na Machoduzu. Yaani kiufupi sina amani kabisa na penzi langu. Huenda labda tunaweza tukaenda wote mjini.
Lisha rafiki yangu, kuna muda naona kabisa nilichofanya nimekosea, lakini kuna muda naona kama nimefanya sahihi, kwa sababu tangu nimeolewa na Bwanga hakuna hata siku moja nikafurahi au nikakaa kwa amani. Lakini tangu nimeanza kuwa na Mwanji kidogo hata moyo wangu unakuwa na amani. Kwa hiyo mimi naona hapa ni bora niondoke tu hapa kijijini. Hii ndio itakuwa salama yangu mimi, Mwanji pamoja na huyu mtoto.
Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa, lakini kumbuka tumetoka wapi. Kwa hiyo maamuzi yako ni maamuzi yangu. Ninachokuomba tu tuwe pamoja. Mawazo yako ni mawazo yangu rafiki yangu. Yaani huna amani, mimi mwenyewe sina amani kabisa. Na sijui hata mpenzi wangu ameelekea wapi. Yaani nipo nipo tu hata sielewi nifanyeje. Sawa, haina shida basi.
Hiyo damu chafu ulionayo ni chafu tena mbaya mbaya zaidi. Haitakiwi katika jamii yetu ya kichawi. Yaani inamaanisha mimba ulionayo, kiumbe aliyepo tumboni mwako astahili kuishi. Lazima tumle nyama.
Kwani nyinyi ni watu gani? Mmekutana na chini ya pua. Amewapa adhabu, lakini bado hamkomi. Mnatesa wanakijiji, mnaua watu, mnakula nyama zao. Mwanangu hamwezi kumchukua. Siwezi kukubali. Na kitu kingine, nimechoka haya maisha, nimechoka, nimechoka. Sipo tayari kuona mwanangu anakufa. Labda mniue mimi.
Unajua kabisa kuwa Mwanji hataki kupata mtoto. Alafu mbaya zaidi, umeona Bwanga hayupo, umesadiki kutembea na Mwanji na paka amekupa mimba. Wewe mwanamke ujipendi. Bwanga atakaporudi unafikiri atakusalimisha? Atakutenganisha kabisa kiwiliwili na shingo mbali kabisa. Na baada ya hapo ataandaa kaburi lako na kaburi ya kiumbe chako na kaburi la mbwa wako Mwanji. Sasa ili nikusaidie ni mimi Mzee Sabugo kukiondoa kiumbe haraka sana iwezekanavyo. Kinyesi? Inawezekana vipi hii? Nahitaji mtoto, inatokea kinyesi? Hii ni hatari.
Nimerudi, nimerudi, nimerudi.
Ah, Sabugo. Ah, ngoja. Ah, ngoja. Ngoja. Vipi? Mnaonaje nya hiyo? Imekaa utamu au imekaa unyanyunzu? Ah, ngoja. Sasa sikiliza nikwambie mbwa. Hiyo kinyesi nenda kale. Nenda kale kwa raha zako na vigagula wenzio au kale na familia yako. Nenda katafute chai.
au maziwa. Wakati unakunywa kula na hiyo kitu. Alafu utanenepa, utakuwa chibonge, utakuwa chibonge, chibonge. Umezoea kula nyama za wajukuu zangu. Sasa hivi utakuwa mwendo wa kula inya. Mtakula inya mpaka mtasema po, shenzi wakubwa. Mwanangu, hicho kiumbe ulichobeba kitazaliwa, wala usiwe na wasiwasi. Hakuna mbwa wala kigagula atakayegusa hiyo damu ya chini ya pua. Toto wa mwanangu Mwanji boy. Nenda. Nenda kwa raha zako.
Walimwengu wanaga dogo, unaweza fanya jema, walimwengu wakakona mubaya.
Nisikilize wewe kigagula. Nimeongea kwa mdomo, sasa nimechoka. Kinachobaki naanza kufanya vitendo. Kwa sasa mtoto wa Bwanga ambaye anachangia chakula kimoja na mtoto wangu Mwanji boy nimeshaweka ndani ya chupa. Nimeongea kwa mdomo, sasa inatosha. Niwaahidi, nimewapa nafasi ya kubadilika, kuachana na ugagula, lakini mmeshindwa kuacha. Sasa mtoto wa Bwanga kwa sasa yupo ndani ya chupa, anafukuta taratibu, anaoza na mwisho atafia mle mle kwenye chupa. Sasa na wewe na kuimbia nyimbo, nyimbo ya Amanda. Sabugo kula kinyesi. Au ngoja, sikiliza hapa, nabadilika kama nilivyobadilika mavazi na kuwa kama Harmonize. Sema Konde Boy. Yo yo. Yeye hajakaa sawa. Ngoja nabadilisha. Yo yo. Umeonaje? Ni kali. Sasa iko hivi. Kwa kuwa nimekupa nafasi ya kubadilika, ukashindwa kubadilika. Leo ndio siku yako ya mwisho kuliona jua na kufyeka na kufyeka na kuweka kama sikuweki tena. Pumbavu. Umekimbia. Una bahati, ningekunyonya masikio mpaka makamasi yote ningenyonya. Pumbavu. Nawaambia mwache ugagula, lakini bado hamtaki kuacha. Hujanikimbia, bado upo kwenye mikono yangu. Leo huwezi kuliona jua tena. Nimechoka kuongea kwa mdomo. Na sio mbaya, kwa kuwa mtoto wangu amemuweka mke wa Bwanga. Na bado haitoshi, kaweka na mimba. Wajukuu mliokula watano wanaenda kuzaliwa kwa Bwanga, na sio kwa Bwanga tu. Sabugo kama na familia, Mwanji ataweka.
Dada Wendi, vipi? Mbona una pressure sana? Kuna tatizo unakotoka?
Mdogo wangu, natakiwa kuondoka katika kijiji hiki. Tena ikiwezekana leo hii, maana nikiendelea kuwepo nitauawa.
Utauawa? Utauawa kivipi?
Yaani Bwanga akirudi na akijua hichi nilicho nacho hata niacha. Nina mimba ya Mwanji.
Mimba? Yaani wewe una mimba ya Mwanji? Dada Wendi, kwa hali hiyo Bwanga hawezi akakuacha salama kabisa. Na uhakika akifika akajua una mimba atakuondoa uhai wako. Lakini pia hata sisi tutakuwa kwenye hali hatari sana. Maana akifika akakukuta haupo, moja kwa moja atatufuata sisi. Na unajua fika kabisa Kwa sasa Samiri hayupo. Yaani niliyobaki hapa ni mimi tu, hamna mwingine. Na wewe unavyoniambia unataka uondoke, ndio unanivuruga kabisa. Sasa utakapokwenda na mimi nitakufuata nyuma.
Wewe unataka tuondoke wote? Hiyo haiwezekani. Mimi mwenyewe ninapoenda sipajui. Tunawezaje kuondoka wote? Hiyo haiwezekani kabisa.
Dada Wendy, hata kama upajui, ni heri nikufuate wewe, kuna usalama angalau kuliko nikabaki eneo lenye mateso. Hata hivyo kijiji nimekichoka. Yaani tunapitia matatizo kiasi cha kwamba mpaka nahisi Mungu katuacha. Kwa hiyo mimi siko lazi nibaki hapa kijijini. Juzi tu hapa nilikutana na Sabugo. Alitaka tena nifanye alichonifanya zamani. Nilikuwa nimebakia kidogo kumumuswa. Mwanji akatokea akanisaidia. Kwa hiyo hapana kabisa, siwezi nikabaki hapa kijijini. Na je, una mpango wa kuondoka? Unaondoka na Mwanji?
Mariamu, unajua kwa haya mambo yanayoendelea kwa hapa kijijini yanitisha sana. Tazama kama sasa hivi Mwanji, Wendi, Kidunga na Lisha wote wameondoka kwenda mjini.
Kwa hiyo Lisa, unataka kuniambia Mwanji ameshatoka kijijini ameenda mjini? Hivi unajua hata mimi muda mwingine natamani nitoke hapa kijijini niende mjini. Maana kijiji kina changamoto nyingi sana. Inatoka hili inaingia hili, inatoka hili inaingia hili. Mwisho wa siku na mimi nimechoka kabisa. Na mimi naamini ipo siku nitaenda mjini.
Ni kweli rafiki yangu, lakini utaendaje mjini na pasi unapojua kuwa huko mjini una rafiki wala mtu wa kukuongoza?
Ni kweli ulichokisema rafiki yangu Lisa. Huko mjini kweli sina wenyeji. Lakini kumbuka wanaishi binadamu kama sisi.
Mpaka hatua hii kwa watu walioondoka kwenda mjini mpaka naonea wivu, kwa sababu hiki kijiji kinatisha sana.
Tuachane nayo. Twende zetu nyumbani.
Lakini rafiki yangu, ningekuomba niziongezee kwanza hizi kuni zangu, maana si unaona ni kidogo.
Ah, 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 safari ah, piga moyo konde, hapa ndo mjini da, kuna matukio mengi.
Nimeibiwa jamani, simu yangu! Simu yangu jamani!
Ah, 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 safari ah, piga moyo konde, hapa ndo mjini da, kuna matukio mengi da. Ah, safari kila mtu ana lake jambo analofanya, nawe tafuta lako la kufanya. Ah, ah.
Yaani wewe hivi nakwambia leo utaniambia ulikuwa unafanya nini na kile kimwanamke chako kinyangaragosi kule. Utaniambia vizuri. Hey, yaani leo hey,
Hebu naomba unisikilize mke wangu. Mke wangu, wewe maneno yote ya nini? Hebu na mwana turudi basi ndani mama, tuzungumze ili aweze kuisha, eh?
siwezi nikakusikiliza leo ndani patachimbika. Hiki kipara mpaka kiwe na akili. Mpaka wanadamu niheshimu mimi. Mimi ni mke wako mpaka uniheshimu. Huwezi kuona nizalisha kiasi hichi.
Sikiliza.
Siwezi nikakusikiliza yaani kama shetani yangu yamepanda maruani yako hivi yanawaka kichwani.
Hapo ulipofikia sasa ni pabaya sana.
Ninachechemea mwenzangu. Yaani maruani yako kichwani yamepanda.
Unajua, sikiliza.
Siwezi nikakusikiliza kwa chochote kile.
Sikiliza.
Nini?
Mimi ni nani?
Wewe.
Mimi ni nani? Ni nani yako nakuuliza?
Hey, wewe ni mwanaume kama wanaume wengine ila kama hujaacha umalaya utaniambia vizuri.
Kama unatambua kama mimi
Sasa mbona unapigana?
Sikia nikwambie. Hapa vyumba vipo na utapata chumba, lakini mpaka huu ugomvi uishe ndio uweze kupata chumba. Unaelewa? Na hapa ukijaribu kuingia kwenye huu ugomvi unaoona huu, wanakugeukia wewe.
Eh?
Inabidi uwe mpole, tusubiri kwanza ugomvi uishe.
naomba achie mkono.
Sikuachii, sikuachii, nimesema sikuachii, sikuachii.
Hivi ni nani? Hivi ni nani yako mimi?
Ni mume wangu lakini wewe ni mwanaume kama wanaume wengine.
Nani yako? Hebu achilia, mimi nishakwambia siku zote wewe mwanamke unajitambua, unajielewa.
Nikielewa kivipi?
Unatakiwa unielewe.
Wewe ndio unatakiwa ujielewe kwa sababu huniheshimu.
Sawa? Sasa mimi ni mwanaume katika wanaume wengine, kwa nini wewe huwezi kunizalisha mimi?
Acha umalaya, acha umalaya.
Sikiliza. Sikiliza.
Jack, sasa mbona wanapigana?
Vipi? Achana nao, tushawazoea hao, kawaida yao. Alafu hao ni wenye nyumba, kwa hiyo magomvi ya watu siyaingilie. Kila mtu na maisha yake. Sisi tukae na maisha yetu, au sio baby? Tuende ndani kwa tukafanya vitu vyetu kule.
Leo tutauona. Leo tutauona. Leo tutauona.
Sikia nikwambie kaka mkubwa. Bana, kuna vyumba mtaa wa pili na kuna mtu nilikuwa nampelekea hizi simu. Hapa ninaona tutapoteza muda. Bora twende tukaangalie mtaa wa pili, Tutarudi kama tukikosa kule, ugomvi kumeshaisha. Tutapoteza muda wetu bure. Twendeni.
Safari piga moyo konde, hapa ndo mjini da, kuna matukio mengi da. Safari kila mtu ana lake jambo analofanya, nawe tafuta lako la kufanya.
Leo tunauana. Leo nakuwa. Yaani wewe leo tunauana. Leo tunauana. Leo tunauana humu ndani.
Jamani. Nishakwambia haki.
Nini? Nini? Yaani leo nakuua. Ninakuua. Yaani leo hivi yaani utakuta maiti humu ndani.
Jamani, acheni ugomvi jamani. Neno la Mungu linakataza ugomvi. Kwa nini ninyi mnagombana? Eh? Kwa nini ninyi mnagombana jamani? Jamani, ninaitwa Mchungaji Zakayo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwaletea neno la Mungu. Sasa ninasikitika kuona kwamba mko katika hali ya ugomvi.
Unasemaje wewe?
Mwache ugomvi. Neno la Mungu linakataza ugomvi jamani.
Hivi yaani leo jamani, hivi wewe unapoona wewe mkaka hapa kuna shetani au kuna Mungu? Hapa hakuna Mungu anayeendelea isipokuwa kuna shetani. Mungu naye mtaja wewe hayupo. Wewe.
Afu naomba nisikilize kitu kimoja. Ukiona vitu vya watu vikiwa vinaendelea, usiunaingia vitu ambavyo vikuhusu. Mbavu wewe.
Hapa ndo mjini da, kuna matukio mengi da. Safari kila mtu ana lake jambo analofanya, nawe tafuta lako la kufanya.
Nisikilize. Nisikilize. Hatujamalizana. Hatujafanyaje? Nani? Hatujamalizana. Yaani hatujamalizana mimi na wewe mpaka kieleweke. Hatujamalizana.
Yaani sijawahi kuona ni mwanamke
Nimefanyaje?
Sasa leo ninakudimba, nitakudimba kwa kueleweka. Sawa?
Nidimbe.
Oa, kinda ponda mwanangu, siogope wala nini, hakuna session yoyote wala nini. Chili mwanangu, tumalize show.
Mwanangu, sije kaniletea noma mwanangu. Mbona unakuja unakimbia hivi mwanangu?
Ah. Wewe hivi unaanza kuleta mambo gani mwanangu, hapo nakuaminia kama vile mwana master plan fulani hivi nini jinsi gani, si unaelewa? Sasa mimi nakuletea je noma mwanangu maskani, wakati unajua wewe mwenyewe tikeli zangu mwanangu. Mzee wa sukari mwanangu, sukari sukari kulambalamba nini, afu nije nilete mazingizongo mwanangu, sina kwa session hiyo. Sasa sikiliza mwanangu. Mimi wakati na Big Bang kule mtaa nini mazingira, afu mna mali fulani hivi imekaa ududu nini sukari, alafu mali fulani hivi alikuwa nayo mdada fulani hivi pisi fulani hivi misimisi, alafu imekaa kaa session session ah. Akasema hii inajikuta kama nchi yake hii. Ah, mimi naishi nayo mwanangu, si unaelewa tikeli. Sasa sikiliza. Hii mimi nataka mwanangu fanye mazingira, mimi nakuaminia mwanangu, nipushie ili nipate hata hela mwanangu ya chini ya pua, si unaelewa tena?
Mbona kama yenyewe hii mwanangu?
Hiyo mali safi, si unaelewa tena, mimi sije kuchukua vitu vibaya mwanangu.
Sasa sikiliza. Hii hapa nakupa 20.
Ah. Hapo mwanangu ndo nazinguaga mwanangu. Hiyo mali mwanangu ukiangalia kweli mwanangu paka mimi mwenyewe nimeumia mwanangu, ya yote mazeshen mwanangu, afu nakuja kuniambia mwanangu kweli 20 mwanangu.
Sasa mwanangu, hiyo unataka nikupe shilingi ngapi mwanangu? Si unajua zesheni tena zenyewe hizi.
Wewe kina 30 baridi. Si tunaishi sukari tu.
Sema ujue mwanangu. Ya, unazali kinoma yani. Yaani wewe umekuja juzi tu. Lakini kitaa kimekuwa kama cha kwako yani. Yaani unazunguka kitaa chote hiki. Wenzako huko kipindi cha nyuma walikuwa wanapigwa viberiti kila siku.
Si unajua tena sisi watu mwanangu wa bushi nini mazingira fulani hivi mazingizo nini inakuwa shebele shebele nini sukari sukari, si unaelewa? Yaani kule mabibi wanakuwa wameshakuandalia mazingira, wameshakuchanja hadi kwenye kalio nini kila kitu nini mazingira, oga oga maunyunyunyunyu sukari. Si unaelewa?
Sema ujue nini mwanangu?
Hizi mishe ufike wakati uache.
Mwanangu wewe unaanza kuanza kuzingua mwanangu. Afu familia mwanangu. Sema bwana tano kodi, siogope wala nini.
Baridi.
Maliza hiyo show mwanangu tukinde.
Wewe kibakuli wewe.
Naam.
Naam. Naomba hela, nataka nikale na njaa.
Hi? Wewe mwanamke mshenzi eti. Eh? Wewe ni mpumbavu eti. Kwa kumbe wewe yale manguvu yako ambayo ulikuwa unatumia pale, wewe ulikuwa unajiona ulikuwa unafaidika nini sasa? Eh? Haya, angalia sasa. Mimi nilikuwa nimemwambia yule jamaa tuletee wapangaji, eh? Ili pesa ianze kuingia. Haya, ikajikuta wewe na manguvu yako, manguvu yako, manguvu yako tu. Eh? Hebu nenda kale manguvu yako sasa ambayo ulikuwa unategemea wewe.
Kibakuli, kibakuli. Naomba nisikize kwa umakini. Sina muda ya kupika, sijisikii kupika, sijisikii yani kufanya chochote kile. Ninaomba hela tafadhali nikale, nina njaa.
Eh bana, mimi nimekwambia hivi, hapa nilipo sina hata hela yoyote. Unaona? Wewe kama unaona kama kuna hela yoyote, kachukue, kanunue. Sawa? Mimi sina hela.
Hivi wewe kibakuli ni mwanaume gani wewe? Ina maana hata wewe ndani huna hata kiakiba cha shilingi 3000 hata 2000 nenda nikale. Kibakuli umenisahau. Naona kile kipigo nilichokupa muda ule pale hakijakutosha. Nitakukongota, yani hicho kipala hicho nitakipasua pa kama kibakuli kipasuki.
Hi? Pasua. Pasua tuone vile ulivyokuwa unafanya. Nimekuacha tu. Eh? Sasa hivi yani mimi napiga kama ngumi kama mandonga. Alafu sikiliza mwanamke wewe. Yaani inaonekana sasa mpaka umenishanipanda kichwani. Sasa wewe subiri, kuna dawa yako.
Nitakupasua wewe mwanamke wewe, nitakupasua. Jaribu uone. Sasa sikiliza nikwambie, ninaondoka. Nikirudi tutaona.
Sawa, wewe nenda tu bana, usinivuruge hapa akili zangu bana. Wewe kwanza nimeshachoka.
Habari yako?
Salama.
Ninaitwa Mchungaji Zakayo. Ninahubiri Injili mitaa kwa mitaa. Ukisoma neno la Mungu linasema mkumbuke Bwana muumba wako kabla ya siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya ambazo utazijutia. Kwa hiyo ni vema kama ungekubali kumpokea Bwana Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mchungaji, imekuwa ni bahati njema sana kukutana mimi na wewe. Huku nilipokuwa naelekea kuna ndugu yangu ambaye naenda kumtafuta, lakini hapa nilipo hata simu sina. Sijui unaweza ukanisaidia simu niweze kuwasiliana naye. Mimi niko tayari kwa ajili ya kumpokea Mungu,
Ni jambo jema sana, ni jambo zuri sana. Karibu sana kijana.
na kama utafanya hivyo, mimi nitakubaliana na kila kitu ambacho utakitaka wewe, yaani kama kuniombea, kwenda kanisani, hata niwe napiga vinanda, naimba kwaya vizuri. Mimi ni mwimbaji, nishawahi kuimba kidogo.
Kuhusu simu ninayo. Sijui una namba yake ili niweze kuiandika tumtafute.
Namba zake? Yeah, ninazo.
Aya basi itaje.
Ingependeza kama ungenipa nikaandika mwenyewe.
Okay, basi sawa, simu hii hapa chukua.
Kijana, vipi mbona unaondoka na simu yangu sasa?
Oh. Nisikize vizuri. Hii sura nadhani ukiona leo usiweze kuweza kurudia tena kunisimamisha simamisha kama ngedere. Mimi mzee kupepeta kupepesa na wapesua tu ya. Si unanielewa vizuri? Mtaa wote huu wananiita Sukari. Yaani Samiri Sukari. Si unanielewa vizuri? Sasa mimi siangalishe wala mchungaji. Ni wote nakaba tu. Yaani napepeta pepeta kupepesua. Unataka uhai wako au unahitaji simu yako?
Uhai wangu.
Okay, zaga.
Kakangu, ina maana simu yangu ndio imeenda hivyo?
Simu ndio imeenda hivyo. Tunaona hata wale ambao tuko wote hapa wamepita hivi. Tumebaki mimi na wewe peke yake. Kwa hiyo simu ndio imeenda hivyo.
Mungu wangu, simu yenyewe ilikuwa bado mpya, ina miezi tu.
Pole sana. Simu ni kitu ambacho kinapatikana. Endapo kitaka nyingine, naweza nikakutafutia.
Haina haja ya kusema eti ununulie simu. Mimi mwenyewe naweza kujinunulia simu. Kwanza usinichanganye hapa, nimevurugwa, sielewi chochote. Unaweza ukaniacha please.
Mbona tunapigizana kelele? Eh? Unakuja unagonga mlango kukukuku. Yaani vipi?
Hivi wewe kazi yako ni kulalalala tu humo ndani, si ndio? Hujui wajibu wako. Ilitakiwa ulipe kodi jana. Mpaka leo umejilaza tu humo ndani hujalipa kodi yangu, unategemea nini? Au ndo kazi yako kuingiza wanawake kutoka kwenda kurudi kwenda? Eh?
Hivi mwanamke kuingiza mademu ndani na kuhusu nini wewe? Eh? Yaani ndo unakuja yani kufika na kugonga gonga mlango hujui kwamba humo ndani nafanya nini? Eh? Wewe mbona unagubu wewe? Au unataka nini wewe?
Ah, starehe. Haya, ingia ndani nipe kodi yangu.
Ha? Pesa gani?
Jamani, nazungumzia pesa, nataka kodi yangu. Ingia ndani nipe pesa niondoke.
Kwa hiyo siku hizi tunalipa kodi kwa mwezi mara mbili.
Unasema kodi umefanyaje? Na umempa nani?
Hivi wewe mama una shida gani? Siku zote hujui kwamba tunampaga nani kodi? Nimempa mume wako.
Kibakuli.
Awe kibakuli, kisahani, kijiko, beseni, sije sufuria, huyo huyo ndo nimempa.
Haya baba, ingia ndani, tumeshamalizana.
Hivi huyu mwanamke anataka nini? Yaani anakuja afa anaanza kuongelea mambo ya wanawake kwamba naingizaga mademu ndani. Hawana utaka. Eh? Ichanganye nitakupa kweli. Mimi namba 6 waga na gaga pasi. Alafu nikiwa ndani ya 18 nafungaga mabao ya kutosha. Jichanganye. Utachapa kama sitarudia kuchapa. Jichanganye kwangu. Alafu namtamani na hiyo sura yake. Au karangi kake. Mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba. Utaona wewe unyumba ukoje bana.
Mlio single muwe mnalala mapema, mnafanya network inakuwa nzito. Nimevumilia, nimechoka. Hakika leo nimeamua niwaambie ukweli, muwe mnalala mapema. Haiwezekani mimi na chat na bebi wangu, kipenzi cha moyo wangu.
Ukiwa unaumwa sana, upo hospitali, ndugu na watu wenye moyo wa kutoa wanakuwa ni kama wakuoni. Matibabu 200,000 tu, ukoo wako wanachangishana mwezi mzima na haifiki. Sasa unaamua isiwe kesi, ngoja nijifie. Jose, hapo ndipo utajua kwamba ndugu zako wanakupenda sana. Jose, watu wanakujali sana wewe. Yaani unakata tulo, unasikia mjomba wako amejitolea jeneza la milioni 1. Hujatulia hata vizuri. Na mdogo wako anasema anajitolea kulisha msiba mzima mpaka wapita njia. Unakuta
Hivi mke wangu, unachokifanya unaona uko sahihi kweli? Eh? Unaona uko sahihi? Nimefika hapo nje, nimegonga zaidi ya mara hizi mara tatu. Wewe umekaa tu unachezea simu. Hata kusikia kwamba kuna mtu anagonga nje mlangoni hakuna. Eh? Yaani wewe hata kusikia kwamba kuna mtu ameingia hakuna. Nimesimama mpaka nakaa. Upo unachezea tu simu na tap tap huko TikTok. Mke wangu, kumbuka kwamba wewe ni mke wa mchungaji. Ipo siku nitakuja na wageni hapa mke wangu, mimi nitaaibika mke wangu.
Hivi unajua unanishangaza. Unanishangaza sana. Ina maana kama umegonga, lakini sasa umefanikiwa kuingia, umeingia. Sasa kuna shida gani wewe iliyokutuma ufike ukapo ulipokaa afu ninyang'anye simu yangu? Hiyo ni starehe yangu baba, kama jinsi ilivyo starehe yako wewe kuzurura huko barabarani kutangaza hilo neno la Mungu. Hebu tafadhali tusiingiliane kwenye starehe.
Unajua najiuliza maswali ambayo sipati majibu kwamba nitafundisha nini katika jamii? Eh? Yaani endapo mfano inatokea kwamba kuna mwanamke na mume wake hawaelewani ndani ya nyumba, naanzeje mimi kusuluhisha mgogoro wao hali ya kuwa ndani ya nyumba yangu mimi kuna mambo kama haya? Eh? Mke wangu, neno la Mungu linasema kwamba ninyi wanawake mtutii sisi wanaume kwa kila jambo, lakini kwako wewe mke wangu imekuwa ni ngumu. Tafadhali nakusihi kila siku jirekebishe, ubadilike.
Wewe kama unataka kufundisha watu, nunua hivyo vitabu vya kutosha, gawa kule barabarani kote, watu wajifunze kupitia hicho kitabu, sio wajifunze kupitia mimi.
Ha?
Tunaelewana? Alafu kingine tunasema utawasuluhisha vipi? Suluhisha kwanza matatizo yako ndani mwako, ndio ufunge safari kwenda kusuluhisha ugomvi wa watu wengine. Naomba simu yangu.
Mke wangu.
Nipe simu.
Ee Mungu wa milele, ninainama mbele zako, ninaimba sifuni zako kwa moyo huu wa dhati. Wewe mlinzi wangu, giza likishika njia, nuru yako huniongoza, ni wewe Jaira wangu.
Kodi yangu umepeleka wapi? Yaani wewe tu unachukua kodi alafu unaishia tu kuzila. Siwezi nikakuelewa kibakuli. Umenielewa? Yaani leo hivi utaniambia umepeleka wapi kodi? Umepeleka wapi? Ah, hakuna hapa cha nisubiri sindi. Yaani ni kibakuli. Leo utaniambia vizuri. Haiwezekani huwa unachukua kodi za wapangaji bila taarifa. Kivipi yani unachukua yani bila taarifa ya aina yoyote unachukua kodi. Na unapochukua kodi unapeleka wapi?
Nisamehe sasa, nisikize kidogo basi.
Mimi na wewe si ni mwili mmoja. Si ni mwili mmoja. Haya kodi unachukua unapeleka wapi? Nikusamehe mimi. Mimi na wewe si ni mwili mmoja. Si ni mwili mmoja. Inakuwaje yani? Inakuwaje unachukua unapeleka unaenda yani
Nataka kunisikiliza sasa kidogo basi leo, maana nataka kunisikiliza mimi mao.
Nipe moja inakuwaje unachukua unapeleka wapi? Aniambie vizuri. Yaani leo kibakuli nakuua. Leo kibakuli ninakuua.
Fanya hiyo kitu kimoja mke wangu sasa.
Yaani wewe kabisa unajua mke wako mimi ni Josina. Ila unajitoa tu fahamu kuchukua kodi. Unako kujua wewe. Unapeleka wapi? Unapeleka wapi? Nakuua wewe. Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Kibakuli! Kibakuli, kibakuli unanikimbia. Kibakuli unanikimbia. Nakwambia hivi, hii movie haijaisha, ndio kwanza imeanza, yani haijaisha. Utanikuta nakwambia. Yani huyu kibakuli. Nani? Kazi umbea tu, wanaume lazima kufuatilia mambo ya watu yanawahusu. Umbea tu kwa pumbavu. Yani leo kibakuli hatujamaliza, leo naua mtu. Yani subiri atajirudisha tu.
Kaka, hem subiri sasa hivi nakupigia. Dakika 5 tu nakupigia sasa hivi. Haya haya. Habari sasa hivi ndugu yangu.
Sasa salama ndugu.
Unajua nimekuona toka kule. Ni kama mtu mwenye mawazo hivi, ila tuachane mawazo yako. Sasa ndio umefanya nini sasa?
Manamba. Sio choka tu ndugu yangu. Mkeo akishaanza yale makelele yake, akishapandisha mizimu yake, nakwambia ni kelele. La msingi nisamee tu ndugu yangu Manamba kwa sababu sielewi.
Sio kama matatizo yako yahamie kwangu. Hivi unajua wale unaoleta pale kwako nilikuwa nimewatoa wapi? Nimewatoa mbali sana. Unanielewa? Na nilikuwa na simu za watu. Nikaacha kuwapitishia ili niwalete kwako kwanza ili nipate chochote kitu. Ila cha ajabu nafika kwako unajifanya unioni. Umekomalia tu ugomvi wewe na mke wako. Kwa ndugu yangu, taishi hivyo mpaka lini? Ugomvi mpaka lini? Karine hii.
Manamba, sio jua ndugu yangu, unaachana nalo tu. Kwa sababu kitazama mimi hapa yale maisha tu ninayoishi ndugu yangu ni kama mtu aliyofungwa, haelewi kwamba tunaenda hivi tunarudije. Cha msingi tu nisamee Manamba kwa sababu tugange yajao tu. Lakini pia bado vyumba vipo. Sawa? Ukipata wengine walete tu.
Sikia nikwambie kitu. Sio kwamba yani sasa hivi nakulaumu kwa sababu moja tu. Pale nilipowapeleka, nimewapeleka kwenye chumba kibovu. Kwa sababu chumba ambacho nilikuwa nimeshakiona kilikuwa ni cha kwako. Kwa ikabidi mimi nianze kuvaa tena lawama za kwanza kunilalamikia mimi kwamba nimewapeleka kwenye chumba kibovu, wakati ningefika pale kwako nikapata chumba ilikuwa ni sehemu nzuri. Sikia nikwambie kitu. Huyo mwanamke ukimlealea atakuua. Wanawake wa sasa wanakuwa na kiburi wakikuona ndani. Umeona? Chukua waamuzi, wewe ni mwanaume. Mbona unakaa kama mwanamke ndugu yangu? Afu kitu kingine mimi nashangaa, yaani watu wenye vipara kama wewe wanakuwa na akili, wanakuwa ni watu wenye hekima, tunawategemea sana kwenye ushauri. Ila wewe umekaa kaa huko mtaani tu unakuwa unasikia kila mtu anakuambia nani kibakuli. Kibakuli anapigwa, anapigwa kila siku. Hivi kweli? Afu kitu kingine, mbona umejaa, una mwili. Afu mwanamke mwenyewe kabisa yule akikutana na upepo unapeperuka vizuri, anapitiwa. Afu ndo anakusumbua akili kweli? Are you serious? Yaani uko serious na maisha kabisa wewe?
Mimi ndio nimeshakuelewa. Lakini sasa ndugu yangu, yule mke wangu ninampenda. Yule mwanamke yani sipaka nishinde sijui nielezeje. Umeshaelewa? Lakini haina shida kwa sababu haya mambo yameshatokea, cha msingi tusemeane, Amani tu.
Sio kama nikipata wapangaji. Kwa sababu najua wale nilipowapeleka pale hawajapalizia na wamenilaumu sana. Kwa hiyo mimi naweza nikaongea na wale wale nikarudisha kwako. Bana, mimi nilikuwa napeleka simu zangu sehemu. Kuna mteja nilikuwa naongea naye kwenye simu. By the way, nitakuja kwako tuongea vizuri.
Haina shida ndugu yangu.
Fanya utoke pale.
Haina shida.
Wewe kibakuli wewe. Haya, njoo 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 njoo. Yaani mwenyewe sogea hapo. Haya. Sogea. Umetoka wapi? Yaani kibakuli nilikwambia hivi, utakimbia lakini mwisho wake utarudi hapa. Ninakuuliza umetoka wapi? Sawa, tuachane, umetoka wapi? Ulikuwa unafanya nini? Mimi sitaki kujua hayo. Umekuja na pesa yangu?
Sasa unajua mke wangu, mwezi unaofuata ni mwezi wa mvua, Yaani mimi nimechukua zile hela zote kwa sababu unajua mke wangu napenda kula.
Sasa nimezichukua nimeenda kuziweka kwenye shamba, na huko kuna mashamba nimekodi. Kwa hapa hata nilipo hapa ni nafanya nikwambie ili ndio nikalime.
Jamani mwenzenu, ninaona kabisa napigwa na kitu kizito. Kibakuli anasema kwamba hiyo pesa imepeleka wapi? Kwenye mashamba. Kibakuli, Kibakuli, nikija kugundua unanidanganya. Yaani nikija kugundua kwamba umechukua hiyo pesa yako umepeleka kwenye mambo yako. Kibakuli, Kibakuli. Hey. Yaani hilo para lako nitalipasua. Nitahakikisha nywele zinaota siku moja. Umenielewa?
Sasa lakini mke wangu, unajua kuna muda mwingine tu tunafikiriana jamani. Angalia hizi ngumi za kila siku hazipendezi. Angalia kama sasa hivi mimi ni kila sehemu pote ninapopita, kila sehemu ninapoenda kote, nasema oh, wewe mwanaume ovyo unapigwa na mke wako. Afu kitazama mimi mwanaume, angalia kabisa mwanaume wa shoka, mwanaume wa kidara, angalia hivi vifua vyote. Sasa wewe na wewe mambo bana ni ya kuzalishana mke wangu, nataka kuna vitu vingine wewe unaangalia. Alafu sikiliza mke wangu, ama mambo ya kwa tunapigana pigana mangumi humu ndani, ipo siku mimi nitakuja kuondoka nikuachie hii nyumba sasa, kwa sababu mimi nimechoka. Kwa kila siku ni ngumi ni ngumi ni ngumi ni ngumi. Nadhani kama hapa kuna mavyuma hapa kila siku kwa anapashiwa pashiwa huko.
Kibakuli unataka kuenda wapi? Yaani hiyo miguu yako haiwezi kwenda sehemu yoyote ile. Yaani ukitoa mguu wako na bandika wa kwangu, ukisogea na mimi nasogea. Huondoki. Yaani hapa hivi mpaka kieleweke. Sasa nisikilize. Siku nikija kugundua kwamba hiyo pesa hujapeleka kwenye mashamba. Umenielewa? Hiki kipara hiki kitaota nywele.
Mangara, kuna ugeni umetokea kijijini na umeingia hapa mjini, na huo ugeni sio mzuri kwetu.
Mkuu, ni ugeni gani huo?
Sasa nakuagiza kwa yule dalali Manamba aliyowapangisha nyumba, mumpelekee taarifa hao wapangaji aliowapangisha wahame kwenye ile nyumba, sio watu wema kwetu. Nakuagiza fanya hivyo haraka iwezekanavyo, na ikiwezekana warudi huko kijijini walikotokea.
Mkuu, sina uwezo wa kupingana na wewe na kwenda kulitekeleza hili mara moja.
Mimi ndo baba milionea, tajiri wa madawa, ukipenda niite Kafuru Domendo Duje. Sasa mwendo wa ng'alingali huku tunachinja.
Mkuu, kama mnavyonifahamu, Mbigili Wanamani panya mstaarabu, mtoto wa mama Sabuni. Nishafanya uchunguzi wangu, nishagundua ukweli kabisa Mwanji kaenda mjini. Kaenda na mke wa Bwanga, Isha pamoja na Kidunga.
Hii inawezekanaje? Inawezekanaje nauliza? Yaani Mwanji aondoke na mke wa Bwanga na kipenzi changu?
Kinyama changu cha hamu. Ngoja nione. Sasa huko mjini kimekwenda kunuka, kimechafuka, na walikofikia watapata tabu sana. Mimi ndio Sabugo, wasishindwi. Niko zaidi ya mshale. Ukivimba mimi napita, ukilegea napita zaidi. Sasa hapa cha msingi mjiandae haraka iwezekanavyo, tuwafuate huko huko walipo, kwa sababu Mwanji hawezi kuondoka na kinyama changu cha hamu. Lisha nilivyomkubali, nilivyompenda mtoto toka moyoni mwangu, alafu mtu tu eti Mwanji, eti mtoto chini ya pua, eti anajiita nimerudi. Yaani mimi ndio nimerudi mara 10 zaidi. Wallahi na hapa mimi ndio mchawi Sabugo. Tulinuka mjini na watajilaumu, hata waliopokea kama wapo watajilaumu. Chapu na haraka, mjiandae.
Mzee Sabugo, unachokisema ni sawa, lakini sisi hatuwezi kwenda mjini kwa sababu hatuna nguvu yoyote. Hivi unahisi tukifika mjini maisha yetu yatakuwaje? Si tutapigwa tu kidogo tufe? Mimi naona hilo halipo sawa, kwa sababu ni dhaifu sana kwa sasa.
Kuhusu nguvu niacheni mimi Sabugo Sabugo. Cha msingi jiandaeni, twende mjini tukamalize shughuli hii. Kazi ndogo sana kwangu mimi.
Sawa, tunaenda mjini, lakini kumbukeni hatuna mwenyeji au mkuu unapafahamu.
Kuhusu kule mjini msijali, kuna mwenyeji anaitwa Vava milionea.
Lecho mke wangu, juisi ya leo ni tamu sana. Umechanganya nini na nini? Mimi nimezoea mara nyingi ukiwa unaandaa juisi unachanganya embe na passion, lakini pia huwa unachanganya na tende kwa mbali kidogo.
Kama ninavyochanganya siku zote. Jamani, hivyo vingine siri yangu nilivyochanganya huko. Wewe jali kutumia tu.
Okay, tuachane na hayo. Kuna jambo mke wangu ambalo ninahitaji tulizungumzie.
Ni jambo gani hilo?
Ni kuhusu maisha yetu humu ndani, mimi na wewe. Unajua maisha ambayo tunaishi yamekuwa sio ya amani, yamekuwa sio maisha ya furaha hata kidogo. Na sababu kubwa yote ni wewe mke wangu, ambapo nilikuwa ninatamani kwamba siku moja mke wangu ubadilike, ufananie na wanawake wengine wa kichungaji, vile ambavyo wanawaheshimu waume zao, vile ambavyo ni wakarimu kwa wageni, lakini pia hata kwa kanisa pia. Mke wangu, natamani sana siku moja ubadilike, ufananie hivyo mke wangu.
Hivi unajua kuna muda mimi sielewi mume wangu. Hivi nimeolewa na mchungaji au na mwanafalsafa? Huishiwi maneno. Kila kukicha ni maneno mapya. Ngoja leo nikwambie kitu mume wangu. Labda leo nikueleze angalau hata kidogo tu utanielewa. Mimi Lecho, mimi sina hicho kipawa cha kuwa mama mchungaji, sina na siwezi kuwa.
Ni bonge la mshirikina huyo, ndio tulishikia naye kumuua chini ya pua.
Kwa yule ni moto, ni moto, ndio maana najidai. Na mwaka huu watasoma namba.
Ni sawa kama kuna mtu wa kutupokea. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani kufika mjini. Kwa hiyo leo nimeenjoy sana kusikia neno mjini. Twende mjini, na tabia yangu ni ile ile. Wakifanya hivi naweka. Vitu vyangu viko mjini kule naweka. Kwa hiyo haina shida mkuu.
Naona kama nachelewa. Jiandaeni haraka, nina hamu. Kwanza shemeji yangu ninavyomthamini, unafikiri Bwanga kirudi itakuwaje? Chapo tumfate.
Mkuu, mitano tena. Hatimaye panya mstaarabu naenda kuishi mjini.
Panya mstaarabu. Kwanza niseme yaliyopita tuyaache yapite, tugange yajayo. Lakini isingekuwa safari ya kwenda mjini, mimi na wewe tulikuwa bado hatujamalizana, kwa sababu imetuunganisha. Twende mjini, wakikunja na kakunjua, wakikabana na kavunja. Ko sawa.
Hebu jaribu kunielewa. Unajua hii hali imekuwa ikitokea kwa wanawake wengi sana walioolewa na wachungaji. Wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Sasa hayo maisha unataka unilazimishe na mimi nipite humo au niishi hivyo? Siwezi. Yaani hilo sahau kabisa. Labda ufike muda sasa mimi mwenyewe ndo niamue kuishi hivyo. Lakini kwa sasa tafadhali nakuomba uniache niishi maisha ninayotaka mimi kuishi.
Mke wangu, kwa hatua kama hii ninayoiona, mimi naona haina budi kwamba niwaite wazazi ili waje watusikilize. Yamkini watakapotusikiliza, kati yangu mimi na wewe ipo solution ambayo itapatikana. Na kama itashindikana, basi mimi nitakurudisha kwenu. Ya, nitakupa ruhusa urudi nyumbani pale ambapo utagundua kwamba mimi ni mmeo ambaye unapaswa kutembea katika misingi na utaratibu ambao ninakuelekeza mimi, basi nitakupa ruhusa urudi, kwa sababu maandiko yamesema pia kwamba ninyi wanawake mtuheshimu sisi waume zenu kwa kila jambo, lakini kwako wewe imekuwa ndivyo sivyo, mke wangu.
Unajua unanishangaza. Mimi nachoelewa maisha ya ndoa ni ya watu hao wawili na watu wenyewe ni mimi na wewe. Sasa unapotaka kuita wazazi kuwatangazia sasa tunavyoishi, lakini ni wewe ukipenda waite. Lakini hilo swala jingine la mimi eti unirudishe nyumbani, nikishaamua kuwa mama mchungaji nitarudi, sahau. Lakini hilo jingine la mimi kurudi nyumbani eti mpaka nitakapokuwa tayari ndo nirudi humu ndani, sahau. Yaani humu ndani ni mimi na wewe, wewe na mimi.
Kibakuli mwenzetu, kulikoni na hayo mabegi, unaenda wapi?
Hivi nina imani unatambua kabisa
Kwamba mara ya kwanza nilikwambia mimi ipo siku nitaondoka. Sasa mkangu, mimi nimekuachia nyumba ile, nenda kaishi ujitambue kama yani uwe na ule ubabe sasa, kwa sababu mimi siwezi.
Hivi Kibakuli, unajitambua kweli? Yaani unachokiongea kinaingia hata akilini. Unaanzaje kunyanyua mguu wako uondoke uniache mimi mke wako? Kibakuli, mnaomba uache masiara yako kabisa. Naomba tuongozane moja kwa moja turudi nyumbani tukazungumze yaishi. Haya mambo ni ya kuzungumza tu yakaisha mume wangu. Sasa nakushangaa unavyosema sijui unanyanyuka unatoka kuna sijui unaenda unaelekea wapi?
Hivi tunazungumza kipi? Eh? Hivi ni mara ngapi mimi ninakufuata ninakwambia mke wangu naomba nisikilize, naomba nielewe. Eh? Wewe sasa ukajiona kwamba wewe ndo baba mwenye nyumba. Sikiliza wewe mwanamke. Sawa? Inaonekana sasa hivi sasa tumeanza kuzoeleana. Ushaelewa? Sasa hebu naomba nisikilize kitu kimoja. Siku kiniona kwamba mimi nilikuwa nina faida kwako, sawa? Utafanyaje? Utanitafuta. Sasa fanya kitu kimoja. Mimi ninaondoka. Kwa heri.
Hivi Kibakuli unaondoka kweli?
Hivi akili zako zinafanya kazi kweli? Hivi unasubutuje kunishika mimi? Wewe.
Wewe Kibakuli wewe. Kibakuli. Fikiri anaondoka eh? Hivi anaanzaje kuniacha kwanza mimi? Sasa niende huko au ni?
Manamba, nimekuletea agizo kutoka kwa mkuu wangu. Wale wapangaji uliowapangisha pale unatakiwa wafukuze mara moja, na ikiwezekana kabisa warudi kijijini kwao.
Hapana, sijaelewa hapo. Ni wapangaji gani hao? Mimi kwa siku ninaweza nikapangisha wapangaji zaidi ya watano. Sijajua ni wapangaji gani hao. Mangala, au wewe unamaanisha wapangaji hao?
Ngoja. Ngoja. Vipi? Wapangaji wenyewe ndo mimi au wengine? Ukiangalia msula yangu ninafaa kurudi kijijini wakati nimeingia mjini. Sikiliza nikwambie Kigagula. Kwa majina naitwa Chini ya Pua aka mzee wa kuwabaruza au mzee wa kuwafyonza. Umeelewa? I come from beginning kijijini. I come mjini. Yani nimekuja kama siji tena. Umeelewa? Na kila Kigagula naishi katika huu mji, kazi anayo. Nitambaruza, nitamuweka, nitamkanyaga, nitamnyonya na masikio. Umeelewa? Au kwa kuwa hujanijua, labda nikupe chai kidogo. Vipi? Unapenda chai ya maziwa au chai ya rangi? Chagua. Kwa kuwa nyinyi vigagua waga msikii. Ngoja nikupe. Nikupe, nikupe nini ulizike. Sema nipe kubwa. Nikupe, nikupe nini ulizike. Sema nipe kibonzo.
Nipe kibonzo.
Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ni Chini ya Pua, mzee wa kuwalamba na kuwanyonya maziwa.
Walimwengu wanaga dogo, unaweza fanya jema, walimwengu wakakona mubaya.